Mtihani wa KCSE unaendelea vyema katika vituo mbalimbali humu nchini, huku maofisa wakuu wa Wizara ya Elimu wakikagua na kutathmini jinsi mitihani hiyo inavyosambazwa. Kwa mujibu wa Waziri wa Elimu George Magoha, serikali imeweka mikakati ya kutosha kuziba mianya ya udanganyifu.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewahakikishia watahiniwa wa KCSE kwamba kuna usalama wa kutosha wa mtihani huo wa kitaifa. Magoha alisema hayo mapema leo akiwa katika kaunti ya Vihiga, eneo la Nambale, aliposhuhudia kufunguliwa kwa mtihani katika kaunti ndogo ya Vihiga. Magoha anasisitiza umuhimu wa kuwakagua watahiniwa, kuhakikisha hakuna simu zinapatikana kwenye vituo vya mitihani, huku akiwaonya vikali wanaojihusisha na visa vya udanganyifu.
I am not worried at all. I think our children will get the results that they deserve. And those, particularly teachers and disciplined regimented officers, they have a choice. If you think you want to risk your job for 100,000 shillings, that's your choice and you'll have to live with it.
Kuhusu matokeo ya mtihani wa KCPE, Magoha anasema kwamba matokeo yatatolewa hivi karibuni, huku akiwataka wazazi kujiandaa kwa malipo ya karo. Kwingineko, mwenyekiti wa baraza la mtihani nchini John Onsati alikuwa katika kaunti ya Kiambu kutathmini hali ya mitihani. Aidha, Onsati amekanusha madai kuwa kuna visa vya udanganyifu wa mitihani, akisisitiza kuwa visa vilivyotambuliwa ni kufichua mitihani mapema, ambapo wasimamizi wa mitihani wanapiga picha na kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii katika baadhi ya vituo. Visa hivi vimeilazimu Wizara ya Elimu kupiga marufuku matumizi ya simu katika vituo vyote vya mitihani.
We have adjusted also the time that we are going to be opening the containers from the normal 6 to 6:30. And that is with immediate effect.
Katibu katika idara ya kitaifa ya elimu ya msingi Daktari Julius Jwan amewaonya watahiniwa wa vyuo vikuu dhidi ya udanganyifu wa mtihani. Jwan aliyazungumza hayo akiwa Narok Kaskazini aliposhuhudia ufunguzi wa kontena ya mtihani.
The young people who are in the university and in colleges, it is not worth it that somebody sends you a paper and you want to struggle and do the answers, then they give you 5,000 shillings. You can't sell your future for 5,000 shillings.
Naye afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC Nancy Macharia anasema kuwa walimu 228,000 tayari wamepewa mafunzo ya mtaala mpya wa CBC, huku wengine 60,000 wakitarajiwa kupewa mafunzo hayo. Macharia aidha anasema kuna uhaba wa walimu 100,000 nchini na tume hiyo imeiandikia serikali pendekezo la kuwaajiri walimu 20,000 ili kupunguza pengo hilo la uhaba wa walimu nchini.
Of course, hatupati walimu wa kutosha. Halafu tumesema Northeastern walimu wale wamesha retire at 60 but bado wako below 65. Pia tunawaajiri kutoka all over the country, wenyeji na wa kutoka elsewhere in the country. So tunatarajia tukifanya hivyo na tusaidiwe na leaders wa huko, ndio hata tu train walimu wenyeji.
Safi Godana Mamu, Runinga ya Citizen.